Kweli, by the way, swali lako sio ni swali fulani ambalo limenichekesha, lakini ni swali zuri sana. Unajua kwa nyumbani, naweza nikasema mwenzangu ni mtu ambaye nyumbani anakuaga pia sana. Yeye ndo anatumiaga bidhaa pia, anapenda sana kupika, anapenda sana kuangalia, unajua hizi series, movies na nini. Na ni kwa kweli kabisa ni mtu mmoja ambaye anafurahia sana bidhaa za SPJ kwa sababu kila anachokifanya ni bora. Yaani anaona kabisa da hii noma, akijiko anapenda ku bake sijui keki sijui nini, na hiyo na jiko ambalo linatumika ni la SPJ nyumbani. Kwa hiyo kavipitisha kabisa na anavipenda sana kwa kweli.
Na wewe pia unapika juisi.
Eh?
Unaona shida zako ukiwa unapika pika na nini.
Najitahidi jitahidi kidogo.
Ubora wao unaturuhusu kutumia bidhaa zao.
Eh?
Ubora wa bidhaa ambazo unazo.
Kabisa kabisa kwa kweli ndio maana nikasema tangu mwanzo kwamba mimi kuwa sehemu nipo nafanya nayo kazi sio tu kwa sababu ya pesa, sio kwa sababu ya chochote, ni kwamba hizo bidhaa pia nazijua na najua ubora wake pia. Kwa hiyo Watanzania, SPJ ni moja ya bidhaa ambazo bora sana sana sana, ya naweza nikasema hivyo.
Labda Jux, unawezaje kubalance muziki na biashara? Tunaona una mafanikio kote kote, kwenye muziki unafanya vizuri sana, lakini pia kwenye biashara toka 2018 umeingia mkataba na Chinese manufacturing vendor, unaendelea kukua, endorsement kama hizi inakupa. Unawezaje kubalance vitu hivi kwa wakati mmoja na vyote vikaenda tofauti kwa wasanii wengine ambao tunaona ni nadra sana kufanya?
Kwanza nashukuru Mungu kwa mashabiki zangu. Unajua bila wao mimi nisingekuwa hapa. Mashabiki ndo wameweza na kila kitu changu kinajitegemea kutokana na mashabiki. Biashara yangu ni nyinyi, watu mnaonisupport, media, mashabiki. Kwa hiyo wao kwanza nawashukuru. Cha pili kingine mimi nawashukuru timu yangu. Watu wanaofanya nao kazi ni watu ambao wananisaidia kwenye asilimia kubwa sana. Kila sehemu ambayo unaiona Jux yupo, kama kwenye kampuni yangu ya nguo, kwenye mziki, kila mtu ana sekta yake kwenye timu yangu. Kuna mtu anadili na production, shout out kwa Fox Medit, producer wangu. Sijui kama yupo, nimekuja naye hapa. Kuna watu wengi sana kwenye timu. Business manager wangu Dr. Ulimwengu, yeye kuna sekta ambazo anadili nazo. Kwa hiyo napata msaada mwingi sana kwenye sekta tofauti tofauti. Kwa hiyo kikubwa hakuna siri yoyote zaidi ni ya kwamba ya kuamini watu na kufanya kazi na watu. Hauwezi kuwa unafanya vitu vikubwa afu uko wewe mwenyewe. Kila kitu unataka kufanya wewe. Wewe ufagie, wewe upige deki, wewe uimbe, wewe ufanye nini. Wape watu nafasi ambao wana ubora, utasaidiwa na utaweza kufanya kila kitu kwa muda na muda unaofaa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba bidii ya kazi, unajua unataka kufanya nini, na kila kitu unachokifanya hakikisha ukifanyi kwa sababu tu nafanya. Yani pesa of course tunahitaji yote ipo, lakini hakikisha kabisa kile kitu unachotaka kukifanya kinakuwa kuna ubora, hata wewe ukijitoa kama mteja, amini, ukijitoa kama mmiliki, ukijua kama mteja, je, utaweza hiyo bidhaa kuipata au kuwa nayo? Kama nguo, je, utaweza kuvaa hiyo nguo unayoiuza? Kama ni mziki, huo mziki ambao unauimba unaweza wewe kuusikiliza? So siri ni hiyo, ni kufanya kazi na watu vizuri. Mwenyezi Mungu pia ni muhimu sana, kwa sababu ndo anatufanya sisi wote tuwe hivi sasa hivi. Na basi, na naweza nikasema hivyo, na juhudi tu ya kazi, hamna kitu kingine. Kuna swali lingine?
What the other plan, kwa sababu tayari tunaye Jux na baada ya kutoka kuzungumza amesema mtaani bidhaa kama hizi zipo nyingi. So plan inayofuata tutakuja tumuone Jux mkoani huko, tutamuona labda dukani pale siku moja tuenda tukamkuta, kwa sababu ushindani ni mkubwa, bidhaa kama hizi zipo mtaani. So next plan hapo baada ya hapo, okay, we got Jux atatoa ngoma na nini, lakini tunasogeaje tena?
From this point, as long as.